We are like locusts. Sisi ni kama parare kwao. Walipokuja kwa Moses kutoa ripoti, watu 10, okay, wote wakasema the land is beautiful, the land is good, the land is fertile. Na ndio mwamini fertile hatutaenda. Sikia, kishada kimoja, kishada kimoja, kishada kimoja cha zabibu kilibebwa na wanaume wanne, four men. Moja mbele, mwingine nyuma yake, mwingine katikati, mwingine nyuma. Watu wanne ndio waweze kubeba kishada kimoja cha zabibu. Dhihirisho ya kwamba the land is so fertile, lakini sasa the blessing walioleta kwa Moses, walimwambia nchi ni nzuri kama vile Bwana alivyosema, inamiminika asali, inamiminika maziwa kama vile Bwana alivyosema, lakini sisi hatuwezi ingia hiyo nchi kwa sababu hiyo nchi iko na majitu, iko na wana wa Anaki, iko na watu ambao ni wakubwa, hatuwawezi, wana vidole 24. Wakaambia Musa, hatuwezi enda hiyo nchi, hatuwezi ingia. Lakini Mungu amesemaje? Mungu amesemaje? Anasema ninawapatia hiyo nchi ikuwe miliki yenu. Sasa hawa watu wanatoa ripoti, wanasema "This is impossible for us to enter. Ni ngumu sana kwetu sisi kuingia hiyo nchi." Nakwambia iko na Waanaki jamani, iko na watu. Lakini Joshua na Caleb akasema, "No, Moses, that land God has given us." Sikiliza maneno ya hawa vijana wawili. Wakasema hawa watu hata kama ni majitu, eh? Mungu amewapeana mkononi mwetu, watakuwa chakula kwetu, watakuwa chakula, tutawakula kama nyama.